Kuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe.
Naye mpe. Yesu anasema aliinua macho kuelekea wapi? Chukua microphone tujadili.
Mbinguni.
Akasema neno gani? Baba.
Endelea.
Huyo baba ni nani?
Baba ni Mungu,
Kwa hivyo Yesu anamuita Mungu nani?
anamwita Baba.
Haya, Mungu atamwitaje Yesu?
Yesu akimwita mwana, kukuwa mwana wa Mungu lazima iwe in biologically, metaphor or adoption.
Aha. Aha.
Jesus is not being in biologically father to God, is not through adoption, is not through metaphor.
Ndio. Ndio.
So he can't be a son of God.
Ah. Hicho kitabu ulichotoa unachoamini? The book of John chapter 17.
Yeah.
Yesu anasema Baba.
Jesus ametumia jina Baba, anamaanisha Mungu, hamaanishi baba ya kuzaa.
Sawa. Kwa hivyo Mungu ni nani?
Mungu ni Baba.
Yesu anasema Baba mtukuze nani?
Hebu rudia hapo.
Haya pia.
Rudia.
Rudia hiyo 17:1.
17:1 kitabuni cha Yohana kinasema,
Naam. Naam. Endelea mwalimu.
maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Akasema Baba, naam sana. Ndiyo. Afanye nini? Mpe huyo.
Anayo.
Haya.
Amtukuze mwanawe
Kwa hivyo Yesu anamwita Mungu nani?
Baba
Na Yesu anasema ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa nani?
Mungu.
Unakubali?
Nami niko hapo hapo.
Ah, mimi na
Ukifungua kitabu cha Roma, maana ya Son of God, ngoja kwanza.
tulia kwanza. Tulia Ali.
Ngoja kwanza.
Ali, so umetoa.
Tulia kwanza. Usikatakate. Maana ya Son of God inamaanisha all those who are led by the Spirit of God were son of God in the book of Rome. Very good.
I know.
Tulia kwanza. Tulia kwanza nikupe aya.
Na
Ukisema basi Jesus Christ ni mwana wa Mungu, basi Moses pia naye ni mwana wa Mungu, Solomon ni mwana wa Mungu, Ibrahim ni mwana wa Mungu, kwa sababu wote they are led by the Spirit of God.
kwa hivyo unasema Mungu ana wana lakini sio wana wa kizazi.
Si wana wa kizazi, ana wana.
Lakini ana wana. Haleluya. Muislamu wa kwanza kukubali Mungu ana mwana ni Ali.
Si wana wa kuzaa. Sikia kwanza, si wana wa kuzaa. Ngoja kwanza, tunaenda na kitabu Son of God.
Ali.
Tuangalia maana ya son of